Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, kituo bora kabisa ambacho tunakupa update mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo moja kwa moja tunaangazia zile habari zinazohusu habari za kimichezo, ambapo klabu mbili za soka nchini Tanzania, Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans, ndio wawakilishi pekee kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Simba Sport Club tunaanza nao wakiwa kwenye kombe la shirikisho CAF Federation Cup. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wapo kwenye kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Moja kwa moja paka jijini Dar es Salaam, moja kwa moja tunaenda kuangazia kambi zao, hali ilivyokuwa kwa upande ambao wameweza kumaliza michezo yao ambao ni Dar es Salaam Young Africans, na tunaenda kuangazia pia kwa upande wa Simba Sports Club, wote wakiwa kule nchini Algeria, ambapo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wameweza kurudisha majeshi yake kuweza kurudi jijini Dar es Salaam. Sasa mambo kadha wa kadha ambayo yanaongelewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kukubali kupoteza mchezo wa pili mfululizo huko nchini Algeria. Katikati mwa jiji ya Algeria, Dar es Salaam Young Africans walijikuta katika nyakati ngumu wakiweza kukubali kichapo cha magoli 2-0. MC Alger ambao walikuwa ni mashujaa wa siku ya jana kuweza kuwabaragaza Yanga kwa magoli hayo wenyewe kwa upande mmoja, upande mwingine wameendelea kujiweka wazi kabisa, wakiamini kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wataendelea kufanya vizuri. Jana kocha wa Yanga, kocha mpya kabisa alisajiliwa, alipoulizwa kuhusiana na namna kikosi chake ambacho kimeweza kushindwa kuonyesha uwezo mkubwa, amesema tayari anaendelea kukitengeneza kikosi chake na matumaini makubwa ni kuendelea kufanya vizuri katika michezo iliyobakia ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, tayari viingilio vya tiketi vilishaweza kutangazwa na TACO ambao wao ndio wahusika wakuu huko nchini Algeria kwa uuzaji wa tiketi ili kudhibiti mapato na manunuzi pindi mashabiki wanapokuwa wanaingia uwanjani. Kwa upande wa TACO wao wameweka kima cha chini shilingi 19,000 sawa na dinar 1,000 za Kitanzania kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wanaweza kuingia katika uwanja na kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Constantine. Kwa upande wa VIP kiwango cha juu kabisa ni shilingi dinar 6,000 sawa na shilingi 117,000 za Kitanzania. Kwa upande wa mashabiki wa Constantine wa Algeria mara nyingi huwa na vurugu, jambo ambalo linafanya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutafuta hoteli nje kidogo mwa jiji na mwishowe wamepata, na ndio mambo yanaanza kuwa mazuri kwa upande wa klabu ya soka ya Simba.